Kuna kisa ambapo mume alimuua mke wake kwa kumdunga kisu. Mume alimdunga mke wake kwa kumdunga kisu. Walikosana tu pale ndani ya nyumba. Haijulikani walikosana kwa nini. Alafu katika hali ya kugombana, kubishana, akamdunga kisu. Jamani, mbona watu ambao awali walikuwa wanapendana ghafla wanachukiana, ghafla wanauana, ghafla wanakuwa maadui wakubwa. Na si kisa hiki, ni visa vingi. Kuna visa vingi nikianza kuvitoa jamani sitamaliza, awamu itakamilika. Lakini kuna visa vingi. Kuna mwingine aliua mke na watoto wanne, kisa na maana wamekosana. Kuna mke alikata mume wake sehemu za huko chini. Kisa na maana alimpata na mke mwingine, na mwanamke mwingine, alimfumania yani. Inafikia vipi mtu ambaye ulimpenda mpaka ukamuoa ama akakuoa akanyanyua mkono wake kukuumiza, na si kukupiga tu, kukuua, kukumaliza. Unadhani nini kinasababisha haya? Kwa sababu wengi kama hawa wameishi miaka 5, miaka 10, mpaka wamejaliwa watoto 4. Nini haswa? Ni kitu kipi kikubwa kitakusababisha wewe uue watoto wote hao, watoto ambao hawana hatia, kwa kosa la mke wako? Kuna mama ambaye amempiga mtoto hadi kumtia ulemavu. Kuna baba ambaye alimpiga mtoto hadi kufariki. Yaani hii hasira yatoka wapi? Ni kwa sababu ya hali ya maisha? Yaani ni shetani ama ni nafsi zinatutawala? Mimi hata sielewi. Jamani, katika jamii watu wana hasira kupita kiasi. Hata shule tumesikia visa, mwalimu amempiga mtoto hadi kufa, mwalimu amempiga mtoto mpaka amemuumiza. Kwa kosa lipi haswa? Nilishangaa juzi, ilikuwa ni maeneo ya Western. Baba alimpiga mtoto wake kisa na maana shilingi 10 tu, shilingi 10 mtoto alichukua akanunua peremende. Kumbe ilikuwa shilingi 10, sijui ya kuongezea mboga zipatikane. Ha? Sasa najiuliza haswa nini ambacho husababisha haya yote, kwa sababu sielewi. Na nini kifanyike ili haya yote yasitokee tena katika jamii? Hii hasira inatoka wapi? Kwa sababu kila kitu kina chanzo. Watu wana hasira kupitiliza. Barabarani kanyaga mtu bahati mbaya, we utajuta. Yaani mtu atakasirika kana kwamba umemuua au umemvunjia kitu cha thamani. Hii hasira inatoka wapi? Na tutaiondoa vipi hii hasira? Kwa sababu ni hasira ambayo inasababisha maafa makubwa. Naomba leo angalau tushauriane kuhusu hili, kwa sababu ni tatizo sugu katika jamii, na tatizo hili twafaa tulitatue, kwa sababu tukikosa kutatua itafika mahali sote hatuko salama. So ni jukumu langu mimi na wewe kubadilika. Ingia hewani mpendwa msikilizaji, nambari zetu ni zile zile 0727444454 au 0738 648881. Nini haswa kinasababisha haya? Tunakosea wapi? Fanya halahala mpendwa msikilizaji, tuma salamu kwa ufupi, alafu toa nasaha yako, tueleze sababu ni nini, unadhani nini kifanyike, solution ni ipi ili tuzuie hali.